Simu. Afande simu.
Mama, subiri kwanza. Hapa ni kituo cha polisi. Tulia kwanza. Punguza jazba.
Afande, naomba nisaidie.
Sawa, punguza jazba kwanza. Sawa, jieleze taratibu kwa utaratibu. Hapa ni kituo cha polisi. Unaelewa vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Tina nani?
Chale.
Chabesi nani?
Chacha. Afande simu.
Mkazi wa wapi?
Matumbi.
Okay. Una miaka mingapi?
23.
Kabila gani wewe?
Mdengereko.
Unaishi na nani?
Mdogo wangu afande.
Sawa, tutakusaidia kwa mvumilivu, lazima tupate taarifa zako kamili. Tukio lilitokeaje?
Kule Dime SCM.
Sawa. Simu ya aina gani umeibiwa?
Infinix.
Infinix ya aina gani?
38. Afande, nilikuwa kwenye pikipiki. Afande, nilikuwa sio kwenye pikipiki, nilikuwa natembea pikipiki ikanikwapua afande.
Sawa. Basi ngoja nimwite askari wa upelelezi ili ashughulikie kesi yako. Afande Rutega, njoo mara moja. Afande, dada anaomba ushughulikie kesi yake.
Ndio.
Amefanyiwa tukio la wizi.
Ndio.
Wamwibia simu yake, kwa hiyo naomba ushughulikie mara moja. Naomba mwongozani waende ofisini kwake.
Sema kweli mwanangu. Design mazingira fulani yale mazingira yanakukuta. Yaani bila kukuleta ghetto humu ndani. Wewe sasa hivi ushakufa watu wanakula ubwabwa huko.
Pamoja na haya, lakini mimi nilikuwa na target zangu. Yaani mimi yule mtoto nishamuonaga kitambo. Sasa nikawa na target nitampata vipi? Sio Osmani mwanangu, niko na bodaboda nini mzee nini, tuko kwenye mitaa yetu nini, namuona kwa mbele kama zari mwanangu, kamuingia nikafanya hapo. Baada ya hapo mwanangu ndo kama vile huyu dogo mimi nimemsifu sana aisee mwanangu, mpaka nikafanikisha, lakini lengo mimi mpate yule mtoto
Sema fresh. Kwa hiyo unataka kuniambia hadi yule bodaboda kwenye mission yako hiyo?
anahusika, ila sasa yule dogo namwamini
Mabodaboda waaminiki wale pesa tu mwanangu inawapeleka. Wale wakipewa pesa tu wanaropoka.
yule, si kama yule sasa, yule yuko tofauti na wengine.
Yule.
Yule jembe sasa.
Sema fresh mwanangu. Tusijimalize sana. Unajua tunazungumza hapa, si unajua majoto yetu ya mwanangu. Mazingira namna gani vipi? Huko nchi, huko mbele huko. Kama mtu kafungulia redio anasikiliza tu kategea simu. Sema bali.
Unajua ndugu yangu, kile kitu nilichokwambia jana, amini kwamba ndo kile ambacho namaanisha na nina mipango yangu, siku utakuja kunielewa.
Unajua unapokuwa unasema kwamba nitakuja kukueleza kufikia wakati, unanichanganya.
Unajua katika maisha kila mtu ana namna ambavyo anapangilia maisha yake yawe, na kila binadamu ana ndoto ya maisha. Sasa ndoto yangu mimi ndo inanipelekea kule kwamba ninapokwambia kuhusiana na ile simu, mimi nimeichukua ile simu lakini sina maana mbaya. Alafu kitu kingine hawajaniona wale. Kwa hiyo na plani kuirudisha, na nikirudisha, nitakaporudi kwako utakuja kujua nini ambacho namaanisha.
Yaani kwamba simu utarudisha.
Ya, nitairudisha.
Sasa uone kama kurudisha simu hapa ni tatizo. Hivi unajua hilo ni swala la kujikamatisha tena.
No, hata kama akienda na ndo kitu ninachokitaka na ndo plani yangu, akienda kule polisi Wewe unataka nini?
Kwa hiyo target yako kwenda polisi.
Yeah.
Kama ambavyo tumekuita, sijui kama una mpango kaka. Sawa. Huyu anaitwa Bwana David, ni kijana msamaria mwema, kijana mwema, kijana ambaye ameshirikiana na jeshi la polisi kupatikana kwa kifaa chako. Ndiyo, simu yako imepatikana. Sisi kama jeshi la polisi tunampongeza sana kwa sababu ametueleza alipofika hapa asubuhi kwamba siku kunaibiwa ile simu, yeye aliona lile tukio, hakuweza kudili kukufuata wewe, ikabidi amkimbize yule mwizi. Baada ya kumkimbiza alifanikiwa kuichukua ile simu, lakini kwa sababu alikuwa na haraka kwenye harakati zake za kutafuta maisha, ilibidi aende kwanza alipokuwa anaenda, na leo hii akafanikiwa kuileta hiyo simu. Kwa tumemhoji mambo mengi, tukagundua anachokizungumza ni cha kweli. Kwa hiyo tukaona tukupigie simu uje uchukue kifaa chako. Sisi wote tunatakiwa tushirikiane na jeshi la polisi. Kila mmoja ana wajibu wa kusaidia polisi kama alivyofanya Bwana David. Kwa hiyo na wewe unapoenda huko ukiwa na marafiki zako na wazazi na ndugu, naomba mjue polisi ni rafiki zenu. Angekuwa mwingine angeogopa, angesema oh, naweza nikakamatwa nikawekwa ndani mimi, hii simu nimeitoa wapi? Lakini amejitahidi sana, na mimi nikupongeze pia.
Asante sana bwana.
Basi naomba ukague kama ni yenyewe.
Ndio niseme.
Sawa.
Asante sana kakaangu.
Usijali bwana.
Mimi niwatakie kila la heri. Karibuni sana, endeleeni kushirikiana na jeshi la polisi.
Asante afande.
Haya.
Haya.
Nashukuru.
Asante.
Vipi ndugu?
Da, fresh bwana.
Da, naona nalala tu bwana.
Ah. Sasa mwenyewe tunafikiri mikazi yenyewe migumu tunaifanya ile, unafikiri nisipolala. Nisipolala. Unajua mikazi tunafanya ni migumu. Sawa, na wakati mwingine kupata kupumzika kama hiyo ndio kupumzika nilale kweli. Kama maisha.
Da.
Sema nini mwanangu? Umelaza nini fresh suti?
Mimi doni, wewe unanichukuliaje sasa?
Ah, ushakuwa doni leo.
Wewe unafikiri wewe ule mtaji leo nipo nafikiri mdogo.
Sasa wewe ile 160 tu ndio unafanya nini? Au ndio kwenda kununua suti mwanangu?
Kilichofanyika bwana, kutokana na ile issue nilikuelekeza bwana.
Umeenda polisi?
Sasa kwani mimi nilikwambia?
Hivi mwanangu una akili kweli wewe?
Mbaya tena na mimi.
Umeenda polisi kwa Mungu?
Majibu hayo.
Ehe.
Mungu. Nimefika pale kuna issue.
Umeisha.
Unasikia?
Mzee, yani utafikiri ni mtu yaani mtu mmoja yani bonge la mokole. Yaani nimetulia babu kama bwege fulani ambaye haongei. Nimetulia tu. Ah, afande saizi. Ah, salama sio nini. Baadaye kapigiwa simu ingawa alichelewa kuja. Noma, ni mjanja sana pale.
Ila alikuja.
Alikuja baba. Basi habari. Wewe vipi? Unamfahamu huyu kijana? Simfahamu.
Waja mwanangu vizuri.
Wewe simfahamu. Madhubutu.
Sasa mwanangu hapo umenimaliza hapo.
Maana bwana. Sasa pale pale mwanangu tukawa tumeongea ongea pale, hemu ikague hii simu. Ndio yenyewe. Yenyewe. Yaani kama medani. Yaani kama ile nimepata tuzo mwanangu, medani ile. Ndio tayari pale nimemwagiwa sifa na yule afande pale. Haya basi haina neno kwa sababu amefanya kitendo cha kizalendo, kwa cha msingi nyie nendeni, Lakini na wewe ujifunze. Vitu kaongea vingi ila siwezi kuelezea leo.
Kamanda huyo sasa.
Demu mwenyewe tunataka hivi. Mwanangu, sijaomba namba. Nikatoa mwenyewe.
Eh? Ah, nikajua tena namba yenyewe umeikosa.
Mimi niko sawa.
Hiyo siku nilikuwa nakupuuza kinyama kwa uzuri zetu. Hapo nilikuwa naijua. Mtu anasema kwamba usilolijua sawa na usiku wa giza. Huyo ndo alikuwa alisema la msingi.
Ndio hivyo.
Yaani kwenye msemo huo. Kwa sababu wangejua kama wao mwenyewe ndo ulichukua simu. Yeah.
Acha ujinga, sasa usianze kumtangaza. Usije ukaharibu plani ikafeli mimi.
Sasa ila natamani muone ndio mwenyewe ujue mwanangu mpaka umeamua kutoa uhai ujue hapo mwanangu unatoa uhai hapo.
Sana. Nimepima.
Eh?
Akitembea huko usipogeuka kwani una akili. Wewe utakuwa una akili hazikutoshi. Yaani wewe upelekwe Mirembe.
Mambo maelezo tu.
Babu nimeenda pale yani kama jenerali.
Halo dear. Mambo.
Pole.
Tunaweza kuonana?
Sawa, hakuna shida.
Sawa, nitafurahi.
Okay, basi sawa, mimi nitakufahamisha kwa message.
Ah, poa, nitaangalia.
Okay, sawa.
Tangu tumefahamiana mimi na wewe, kiukweli nimejaribu kuzunguka huku na kule, lakini umeona wewe unanifaa.
Una maana gani unaposema hivyo?
Maana ya kusema kwamba unanifaa, kwa maana ya kwamba bila kuzunguka, bila kupepesa macho, mimi nataka uwe mke wangu.
Yaani unajua ni mapema sana, mimi siwezi kufanya yaani kuanzisha mahusiano na wewe mapema yote hiyo.
Ni sahihi unachoongea, lakini tayari kwamba wewe kufikirii kwamba tayari mpaka tumefahamiana mimi na wewe, nimeenda nimekimbizana na vibaka mpaka nimewapokonya ile simu, nimekuletea. Hauoni kama mimi ni mtu mwema ambaye tayari ningekuwa ni mtu ambaye si mwema tayari ningeondoka naye, lakini ukae ukijua kwamba mimi nina hofu ya Mungu, umeelewa? Na vile vile nimeleta simu kwa maana ya kwamba ili pia hata wewe mwenyewe uamini kwamba huyu mtu yuko hivyo, umeelewa? Mimi ni mchungaji mtarajiwa. Vile vile nimekuona wewe ni mwanamke ambaye una maadili, mwanamke wa Kiafrika, mtu ambaye tayari unajiheshimu. Sasa ukiwa mama mchungaji, yani itakuwa ni vizuri sana raha iliyoje hiyo.
Sijakataa na kuamini. Yaani ningekuwa sikuamini au ningekuwa nakuhofia kwa chochote kile, nisingefika hapa mtaani. Lakini jinsi gani nakuamini nimekuja hapa kama vile nilivyokuambia. Lakini pia bado ni mapema.
Sasa mapema hiyo inakuja vipi hiyo mapema? Kwa sababu unajua kwa mtu ambaye amefanya jambo kama lile, tulikuwa hatufahamiani, lakini tayari inatosha tu kwamba tayari mimi ni mtu ambaye ninafaa, nina tabia nzuri, umeelewa? Sasa mimi ninachokuomba, sawa, unipe tu jibu zuri, sawa, kwamba nimekuelewa. Mimi at least niwe na amani, niwe na furaha. Unajua utakapokuwa umesema oh, sijui nifikirie, mimi kikweli hiyo itanichanganya. Hivi kwa mfano wewe ukiwa mama mchungaji, yani utajifikiriaje yani raha iliyoje?
Yaani kuna maneno mengi, uishi maneno, uishi methali, ukikwepesha huku na kule huku. Ah, sina shida.
Sawa, unajua unaweza ukasema sina shida, lakini mimi nahitaji kwamba uongee kitu ambacho tayari ukiri, maana ukikiri kutoka kwenye mdomo wako mimi nakuwa na amani, lakini usipokiri mimi kidogo nakuwa bado na wasiwasi na hofu kama pengine bado hujanielewa.
Mimi na imani nilivyokuambia umenielewa, sina shida. Yaani niko tayari.
Yes! Cheers mama. Mama mchungaji mtarajiwa jamani. Cheers jamani, hii kuashiria. Unajua inaashiria upendo.
Ndugu yangu, sasa
Mambo yanaenda
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kazi.
sawa kabisa. Sasa ndugu yangu, mimi kitu kikubwa mimi nimekuja kukushukuru.
Mm. Mm. Kweli.
Yaani kwa yule mtaalamu ulionipeleka ile dawa kiboko.
Mm. Kabisa?
Ai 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 ai.
Wewe si nilikwambia? Nilikwambia yule yuko vizuri sana.
Ah, sema mwanangu, sasa hivi unajua kwenye shughuli zetu tunazozifanya hizi bila hayo mambo huwezi kufanikiwa.
Mm. Mm. Eh? Ah, huwezi kabisa. Mimi nilikwambia mwanzo.
Yaani sasa hivi imefika mahali hata kama mtu ananidai.
Mm. Mm.
Nikaona ananisumbua.
Eh?
Nikitumia tu ile pale, nikiweka tu mambo yangu ile mwanangu, nikimwangalia tu mwenyewe anaanza kujichekesha tu.
Ah. Wewe si nilikwambia kabisa. Nilikwambia.
Yaani ndugu yangu, sasa mimi nashangaa ndugu yangu, wewe unafeli wapi hapa ndugu yangu?
Mm? Ah, sijaferi ndugu yangu. Sababu hapa nimewekeza na sehemu nyingine nimewekeza, lakini na mpango tena wa kuwekeza zaidi.
Sawa, lakini mimi nilikuwa na kushauri utanue duka huu mwanangu, kwa sababu unajua wewe ndo nanili bwana umesababisha hata mimi niko hivi. Unajua hii sehemu ni center hii mwanangu. Tanua mduka huu mwanangu. Hata wakiongea wewe usiwe na habari nayo bwana.
Ni kweli, lakini haya mambo yanatakiwa twende taratibu taratibu. Nadhani muda ujao, lakini mambo yatakuwa sawa kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Wewe tanua mwanangu, wakiongea waongee, anayetaka kuongea kama kawaida.
Kabisa.
Ukimwangalia mwanangu unajua mwenyewe anatulia tu mwenyewe.
Oh, mwanetu vipi? Mbona leo tukueleweleki kijiweni hapo unakuja ile chombo hatuoni hapo. Vipi?
Mwanangu acha sijui hata niseme.
Kwa nini?
Mwanangu yani jana acha tu mwanangu mazela yani hivyo mwanangu yani umenikwara tayari mwanangu.
Chombo imeenda.
Nimeenda mwanangu yani mimi sasa hivi yani
Ah, si nilisema mimi. Nilishakwambia ile chombo tu yale majani madide nini nini yale. Kwa sasa hizi hapa wakiona tu chombo mpya namba C ile pale. Watu wanaondoka nayo. Nishakwambia yale nini magava yote yale toa tupa. Hujataka kunisikia mbona mambo haya?
sasa mwanangu yani namsikiliza bosi mwanangu. Sasa
Wewe sasa hivi unajikuta mjanja, unaona huyu mpumbavu, yani kwamba amekuwa mjinga kati wewe mwenyewe umekuja hapa mbugila mbugila. Umekuja hapa mimi ndo nakufundisha ujanja mtaa mzima kwa mna kolo zaidi yako wewe.
Kwa maneno unasema wewe. Yaani wewe kwa vile umeniona hapa tu ndo maana unaniona ile. Mimi mwenzako mjini kote nishachafua sana. Sasa mimi nimekuja huku tumekutana huku ndo unanichukulia poa mwanangu.
Usijitie ujanja wakati ujanja umepewa na watu. Sisi uliotukuta katika haya maeneo haya ndio tumekupa ujanja, afu wewe unamkuta kumwona mwenzako, alafu kuibiwa vitu vya kawaida. Chombo chako cha kwanza wewe unamiliki kijiwe hiki, chombo chako cha kwanza nani kakusetia kama sio mimi?
Umenisetia wewe sawa, lakini sasa kujuana na watu ndo shida. Mara kwanza mimi nakuja mtaani hapa sijuani na watu, maana umenisetia wewe.
Umeona sasa?
Ah, sasa wewe muulize ile chombo alibana nikamsetia.
Bwana, chochoro zote hizi nimekufundisha mimi.
tena bishi.
Alafu hivi vitu vya kawaida tu. Kwa sababu sio mtu wa kwanza kuchukuliwa chombo.
Nyie bwana, nyie bwana. Wewe mwenyewe sema nikutafutie.
Achana kwanza na masuala ya bwana. Naona yule mshikaji yule anapita pita hapa.
Mshikaji gani wewe?
Mshikaji amepita juzi hivi, mambo yako sinaona amepita juzi au jana, mambo yako sinaona alipokuwa fresh.
Nani?
Yule mshikaji amepita juzi alikatiza hapa kijiweni hapa.
Ah, unasema Daudi?
Daudi.
Ah, wewe mpaka jina lenyewe nikwambie mimi, unamjua?
Wewe tena mwanangu akuja unanizidi mimi mwenyeji.
Sio nakuzidi, ndo nakwambia hivyo na ndo ujue kama nimekuzidi.
Haya bwana.
Mimi town kote huko nishachafua, sema
Wewe unakuja hapa wewe chupi mzigo. Uelewi mbeo, mimi nakufundisha chochoro zote hapa mtaani hapa, nakupa michongo. Pikipiki yako ya kwanza unamiliki, mimi ndio nimekusetia michongo. Mwanangu wewe bosi umepale, chukua chuma tie kijiweni sangalae.
sikilizeni niwaambie, mimi peke yangu saizi kijiweni ndo kwenye chombo. Wewe chombo iko wapi? Wewe umekaa na chombo si wiki hesabu upeleke. Wewe unategemea nini?
Ambao unaonekana uko vizuri.
Ninafurahi kwamba umekuja.
Basi una hiyo furahi sinipa. Mbele. Ah, iko kinini? Ugali.
Hiki
Au ndio ile complete full.
ile full complete.
Ah, full complete. Ah, full complete.
Wanasemaje? Sikiliza sasa. Natamani siku uje nikute. Uje nikute hapa nikutambulishe.
Mimi nilikuwa natamani sana nikwambie, nataka kumjua rafiki yako hata mmoja. Au unadhani? Lakini mazao unasema nimefurahi.
Usijali. Yaani kwa mama wanakupeleka. Wewe ndo mrembo wangu.
Jiona
Na beautiful.
siwezi jiona mwenyewe.
Ile nipe tena mwenyewe.
Siwezi jiona mwenyewe.
Samahani kwamba sikutegemea.
Kweli. Kweli. Mbona mimi naona kama ndio mimi nakupenda wewe. Kweli.
Sasa mipango yetu sasa hivi ishaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo cha msingi nafikiri namna ya kuanzisha kanisa tunaweza tukafaulu. Ingawa nafahamu kwamba ni ngumu bila kuwa na mtaji. Lakini sijui ndugu yangu na unashauri vipi?
Sasa yani sasa wewe ulikuwa unataka tufanyeje yani? Ingawaje mimi nafanya kazi sawa, lakini mshahara wa 250,000 unajua hautoshi kitu kabisa.
Mimi natambua kweli mshahara wa kidogo, kwa sababu kama ukizingatia kwamba sisi ni vijana. Unaelewa, mara upeleke huku kufanya hivi hautoshi. Lakini kidogo at least wewe ndugu yangu, unajua mimi tangu nimetoka huko Bagamoyo nimekuja hapa mjini. Kwa hiyo cha msingi mimi nafikiri kwamba ukiniazima kiasi cha pesa hata kidogo, kwa mfano kama 60,000 au 50,000, hiyo mimi itasaidia.
Kama tumesema 250,000 haiwezi kufanya kitu. Sasa 60,000 nitafanya nini kwenye kanisa?
Wewe nisikilize, unajua mimi naitwa Mastermind. Wazungu wanasema. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wewe utakapokuwa umeniazima hiyo, yaani wewe mwenyewe utaona tu yani plani zangu zinapofanyika utaona.
Okay. Okay, sikia basi. Kwa 60,000 mimi nakuongeza jiwe.
Hiyo. Jiwe.
Kwenye hiyo 60 nakuongezea jiwe.
Hiyo. Ah. Doni.
Hiyo 160.
Kula tano doni.
Hiyo 160 najua nataka kufanya kitu.
Safi. Basi hilo limepita.
Au
Pita. Oh, wow. Karibu. Karibu. Oh, karibu nani?
Asante.
Salama, tusikiza kwako.
Asante, hongera.
Asante. Jisikie kwa nyumbani.
Nashukuru. Vizuri. Mimi chochote tutakachonipa tu safi tu.
Sawa, unaogopa. Jisikie huko huru. Oh, tunakuja. Oh. Sorry. Karibu.
Asante.
Karibu.
Cheers.
Eh?
Cheers kidogo.
Niambie.
Mimi nipo tu. Majukumu magumu kidogo. Sio mbaya.
Unaonaje tukatoka?
Leo. Itakuwa ni vizuri.
Sasa mtumishi John.
Naam.
Mimi nafikiri sasa ni muda mwafaka wa kufanya kazi kwa ukaribu zaidi kwa kitu ambacho amekifanya shemeji yako mama mchungaji.
Ni kitu kikubwa sana ambacho shemeji alifanya na tunatakiwa kumshukuru sana. Yaani kwa sababu wazo tulikuwa nalo mwanzo halikuwa baya. Ilikuwa ni wazo zuri, lakini wazo la kwake ikawa ni zuri zaidi ya la kwetu. Kwa kitu ambacho amefanya shemeji hapa kitu kikubwa sana. Kununua nyumba sio kitu kidogo. Yaani wazo kubwa sana. Shemeji, mimi nikushukuru tu binafsi, lakini nikushukuru pia kwa ujumla, tunakushukuru sana.
Asante na nyie kuweni huru, mkiwa na shida yote niambieni.
Asante sana.
Mimi nafikiri kwamba si tu wazo, najua ni zaidi ya wazo, kwa sababu mara nyingi maskini akitoa wazo huwa hathaminiki, lakini hela ni zaidi ya wazo, kwamba yeye katoa wazo alafu sasa pia akatuwezesha sisi tumeweza kufanikiwa tukanunua nyumba. Mpaka sasa hivi hapa tuko huru, tunaweza tukafanya mambo yetu, kila kitu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu mchungaji kabisa.
Tangia natoka huko nakukuta wewe ni mtu wa huzuni, umejinamia, yani mawazo tele vipi?
Mke wangu, unajua niko na mambo mengi sana. Nilijua ukija hapa najua utanitesa. Kumbe mke wangu una roho nzuri. Eh? Naishi kwa amani, naishi vizuri, tunapendana. Hata mawazo mke wangu tena mimi hakuna.
Ila kuna muda huwa sipendi, yani nikikuona hivi umenyongea nyongea, yani mawazo kwangu inakuwa hicho kitu sio sahihi.
Watu wanasema huyu dokta kana mtoto mdogo si nini, eti mapenzi yanakuchagua. Anakata tu kibichi kidogo dogo, ile nikipita kwa mitandao naona ananiambia miaka hata sifuatilii. Akatuonyesha tunaishi vizuri ndani mwetu, tunakula, tuna relax. Haka.
Binadamu yao maneno, wache waongee, wakichoka watanyamaza. Mimi nitaendelea kukupenda tu.
Jamani, asante modo wangu. Mtoto wa kipenda. Basi nikwambie lingine. Ile siku umenivamia. Kama dakika 5 zilipita, ndio uzitoka tu.
Fanya dunia bwana. Yaani hivyo ni kupiga mawe kweli.
Hajanipiga. Nilikuwa mkaidi. Hiyo mibanzi ningeichukua. Sasa unajua kikaidi, sasa.
Kabla hajakuwa. Maana mimi ningeingia kwenye majonzi mengine ningekuwa nawaza.
Basi
Unajua pesa inatafuta, maisha yatafuta.
hapo na kupendea hapo tu matoto.
Tunaenda kuomba. Mara nyingi unapokuwa umeombewa alafu hujaamini kutoka moyoni, unaweza ukaombewa kama huna imani, bado maombi yasikusaidie. Kinachotakiwa ni kuamini, kwa maana ya kwamba hata Biblia imesema atakayeamini na kuokoka atakombolewa na atauona uzima wa ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kuomba. Baba, katika jina lako takatifu lipitayo majina yote, ninasema asante kwa siku ya leo kwa kutupa kibali, mfalme wa amani. Ni siku njema ya kipekee ambayo Jehova imekupasa sisi leo tuwe. Ninaomba Baba, nyosha mkono wako uangalie huyu mama Daudi. Jehova, uende kuibariki familia yake.
Hakika awe ni mtu wa tofauti, na hata akipita sehemu yoyote watu wajue kabisa huyu mama ameokoka na anamwamini Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila laana ambazo zinataka kwenda kinyume na mapenzi yako Jehova. Baba, katika jina lako lipitalo majina yote, ninamsimamisha huyu mama, ninamleta mbele za uso wako Jehova Shalom. Aende kufanikiwa Jehova kwenye familia yake, wamuone mtu wa tofauti. Aende kupokea uzima kama ambavyo umepanga Jehova Shalom. Baba, katika jina lako takatifu, kila mmoja aliyopo mahali hapa ninamleta mikononi mwako Jehova. Baba, katika jina lako ninaomba na kushukuru na mkabidhi mikononi mwako mama Daudi. Awe salama na apokee uzima, apokee mafanikio katika jina lako takatifu. Yote niomba nikushukuru nikisema amen. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Umefunguliwa. Baby, ujisikie huko nyumbani uwe huru, kwa maana hapa ndio nyumbani kwako. Na nahitaji pia tuweze kuishi pamoja hapa. Unajua nyumba kubwa haichanganyi.
Ukatalia, lakini lazima niangalie mazingira kwanza. Yaani nimtafutie mtu wa kukaa na mdogo wangu, kwa sababu si unajua pale nyumbani hakuna mtu wa kukaa naye, na pia katika familia yetu tulizaliwa wawili tu, mimi na yeye, na kingine wazazi wetu wameshafariki, kwa hakuna mtu kusema anaweza kukaa naye. Nikimtafutia tutakuja tutakaa wote, maana tunachua nyumba, biashara, magari, nini, vyote navisimamia mimi, naye bado anasoma. Nikatalia mai, tutakuja kukaa wote.
Nakubali, lakini sasa nyumba ni kubwa. Sasa itabidi ujitahidi kwa namna yote, kwa sababu hata
Hata Biblia yenyewe inasema mwanamke siku zote ni ubavu wetu wa kushoto, na sisi bila mwanamke tulikuwa bado hatujakamilika.
ni kweli.
Unajua, sasa unapokuwa umepata shemeji kidogo ambaye naye pia ana maono, hata mwenyewe anajisikia furaha, anajisikia faraja. Kuna shemeji kabarikiwa, shemeji inabidi tumwage baraka sifa.
Ni kweli, na ndio maana hata Biblia imeandika kwamba unapokuwa unachagua mwanamke mzuri, yani anakufanya wewe muda mwingi unakuwa mtu wa imani, kwa sababu tayari hutamani nje, yani kile ambacho ungekitamani yana na kila kitu.
Of course lakini kama ambavyo najua mimi Mwenyezi Mungu huwaga anamtupi mja wake siku zote. Naamini na mimi pia nitafanikiwa kuishi sehemu nzuri ya kwangu.
Lazima ufanikiwe.
Nimekuita, kuna mazungumzo kidogo nitaka nizungumze na wewe.
Yapi hayo baby?
Kwanza kabisa unatakiwa utambue kuwa nimebadilisha mfumo wa kazi. Lakini licha ya kubadilisha mfumo wa kazi, nimekuja kwa lengo la kukutaka uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Na kuna lengo la kukuoa.
Umebadilisha mfumo wa kazi, umejenga nyumba, umenunua gari na unataka kumuoa Doris.
Ndio.
Kwa kazi gani hiyo?
Kama utakuwa umegundua kitu, kwa mwanzo nilikuwa naitwa Jona, lakini kwa sasa hivi naitwa Yohana. Kwa maana hiyo nimepokea uwepo wa Mwenyezi Mungu ndani yangu. Hata hivyo nimekuwa mchungaji. Kwa maana nyingine unaweza kaniita mtumishi wa Mungu.
Makubwa. Jona, wewe umekuwa mtumishi, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo kazi ya utumishi ndio iliyokupa maendeleo hayo yote ya kununua gari, kujenga na hata kujiaminisha kuwa unaweza kumiliki Doris au kumiliki familia.
Sio kujiaminisha tu. Sio kujiaminisha tu. Naamini kabisa na uwezo wa kumudu familia na na uwezo wa kuwa na familia. Na ndio maana nimekuja kwako, nahitaji nikuweke ndani uwe mke wangu kabisa.
Kwa hiyo katika kukaa na kuwaza kwako kote ukaona wazi Doris anafaa kuwa ndani ya familia yako.
Yes, of course. Yaani hilo ni swala ambalo halipingiki. Doris pekee ndo mwanamke anafaa kuwa kwenye maisha yangu. Ndo mwanamke atakayekuwa mwanamke wa familia yangu endapo tu utaridhia.
Sawa.
Kwa hivyo sema uko tayari kuolewa.
Yeah, mimi niko tayari.
Hapa tuko Kenya hapa. Tukatibia wagonjwa na kweli tuko madokta, tumekuwa mmoja wangu. Sasa uianze.
Mzee tulia. Usiwe na wasiwasi.
Kuna nini vijana?
Endelea kunywa maji tu, hamna neno. Tumekuja kufanya maombi.
Sasa maombi na kitu kama hicho ndani kwa mtu, maombi kama na kitu kama hicho, eh?
Usijali.
Mbona wachungaji mambo kama haya hawana?
Naomba ugeukie kule. Angalia kule.
Wapi huku?
Na
Chap kwa haraka.
Haya.
usije ukasafiri haraka.
Kusafiri nitaenda tu mwana Lumango. Nyumbani mbali. Hapa au
Kaa tu vizuri. Angalia, weka mikono kule.
magharibi kusini huku.
Weka kule mbele. Mikono toa chini.
Ne?
Toa chini ya kiti, weka kule.
Aneke mezani.
Sogea tena.
Vijana, vijana.
Ni maombi tu, hakuna shida.
Maombi mpaka niangalie huku maombi, kwani maombi tuchanganyane? Jamani vijana.
Ni maombi tu.
Mama wewe. Naondoka mie.
Usiogope.
Ni hichi kitu wa. Salimieni nyumbani wanangu mie.
Usiogope.
Baba we.
Usiogope.
Asitume.
Ibada imeenda vizuri. Unaweza ukatangulia. Yeah. Kawai. Yeah.
Nashukuru kwa usiku wa leo.
Ni kweli.
Mwenyewe unajua ile kiki ilikuwa mchezo.
Ngangulungu. Maana
Ndio.
mbona naona kama kuna vitu vingi.
Kitu gani?
Basi tu yani naona kama kuna mambo mengine unafanya mwenyewe nishirikishe.
Unajua hata siku moja sijakuwahi kukuficha kitu chochote kile. Na siku zote natamani kile unachotaka kukifanya nikushirikishe. Kwa hiyo mimi siwezi nikaja nikakuficha chochote kile. Kwa hiyo usijali chochote kitu ambacho nakifanya mimi nakushirikisha. Wewe ndo mpenzi wangu na ndo mke wangu pia mtarajiwa. Kwa hiyo siwezi kukuficha kitu chochote kile.
Basi sawa,
Nashukuru pia. Lakini asubuhi nahitaji
usijali. Urembo wangu wote unajua nakupenda sana.
Unajua kuna hebu
Subiri basi kwanza.
subiri basi, ngoja basi niseme, ngoja niseme.
Subiri kwanza.
Kwa sababu ndio umefanya nini sasa?
Kuhusu nini?
Nilikuwa sijaisave hiyo kazi.
Si sasa hivi kwani shida yako iko wapi? Wewe umekula tu umemaliza umekuja umekaa hapa kabisa na laptop.
Ni majukumu tu ya kitumishi. Unajua sisi wachungaji tunakuwa tuna mambo mengi, mara kuombea watu huku na huku. Kwa hiyo sisi mimi ni mambo ya utumishi.
Kwanza shika bana bana. Shika bana.
Sasa mimi na banaji sasa hivi.
Utajua.
Wa kumbe nako kuna kazi. Wewe unafanyaje sasa? Sasa hii minywele yote itaingia huko.
Ndio ujifunze jinsi ya kubana.
Kazi kweli kweli.
Acha. Kwa ndio nataka hivi sio mbaya unajua. Afu bibi nilikuwa nataka kesho nisindikize sehemu.
Wapi?
Shangazi.
Shangazi yako. Kesho. Kesho ni Ijumaa mama. Kesho ni siku ngumu sana. Na ratiba na wagonjwa naenda kuwaombea, kwa hiyo kesho itakuwa ni siku ngumu. Labda fanya Jumamosi. Halo. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Salama. Mungu anasaidia, Mungu anasaidia. Ya, ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu unajua unapokuwa umeweza kuwaombea watu alafu wakakwambia kwamba wanajisikia vizuri, ni jambo la kufurahi, ni jambo la kufurahi. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo wewe uko wapi? Kuna dharura? Basi sawa. Mimi ngoja niko nyumbani hapa. Nitakuja tu, nitakuja muda sio mrefu, ngoja nijiandae kidogo. Mke wangu, kazi ya Mungu hii. Mke wangu, kuna mgonjwa mahali. Itabidi tu mke wangu.
Hivi kwa nini baby usinipe at least hata muda kidogo wa kukaa kuzungumza na mimi? Wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kuingia kutoka kuingia kutoka. Kwa nini usinipe muda?
Mke wangu, mimi nafikiri muda wake utafika. Mimi nimezaliwa kwa ajili yako. Sawa? Utaenjoy mama. Sawa? Usijali.
Are you sure? Hapana. Unajua ni kwa muda mrefu nakufahamu sana. Na ni kwa muda mrefu tumekuwa tukiishi pamoja. Sasa unaponiambia uko sawa, it means that sikujui. Ila mimi nakujua vizuri. Napokujua siku zote tofauti na ulivyo leo. Kuna tatizo gani?
Hamna, nipo sawa tu.
Sio kweli.
Wewe
Unajua mimi na wewe tumeishi toka muda mrefu. Na ninapokujua kipindi kile tofauti na ninapokuona sasa hivi. Na ninapokuambia hauko sawa, mimi namaanisha. Niambia una tatizo gani?
hivi unafanya kazi gani?
Mbona kama unafurahisha? Yaani leo hii toka kipindi chote tumeishi pamoja, leo unaniuliza mimi nafanya kazi gani?
Mpaka nakuuliza hili swali ujue inamaanisha. Naomba unijibu, unafanya kazi gani?
Doris, mimi ni mchungaji, nimeshakwambia. Sina kingine cha kukwambia. Mimi ni mchungaji Doris.
Wewe ni jambazi.
Naona sasa umerukwa na akili. Wewe umekuwa kichaa.
Ningekuwa nimechanganyikiwa nisingekuwa na uwezo kukuuliza swali kama hilo. Yaani mpaka nakuuliza ujue nina uhakika nacho na ninachokuuliza ninamaanisha. Unafanya kazi gani?
Hauwezi kuwa serious kiasi hicho. Doris, umepagawa. Mimi ni mchungaji, nafanana na ujambazi? Haiwezi kuwa hivyo.
Yes, sir. Yeah. What? Yeah. Okay, sawa nimekuelewa. Sawa sawa.
Na ulichokuwa unakikataa ni kitu gani? Na iko ni nini sasa? Nimekwambia wewe ni jambazi unakataa. Nini iko sasa?
Doris, kimya. Okay, ni mimi ni jambazi. Wewe unataka nini? Unataka kufanya nini? Unakuna piga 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 kelele za nini? Ni jambazi.
Siwezi kuishi, siwezi kuishi.
Kimya. Pumbavu. Sasa ole wako ulichokisikia hapa na ulichokiona kwenye draw nikisikia popote pale. I will kill you.
Tina rafiki yangu. Nimekuita hapa. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani cha maana?
Sijui utanipokeaje au utanifikiriaje. Lakini kabla sijazungumza naomba nikuulize swali moja. Hivi mume wako unajua kazi anayoifanya?
Dori, mbona unanichekesha? Hivi ni nani asiyejua kazi anafanya mume wangu au mume wako? Hata mtoto mdogo ukimkamata sasa hivi atakwambia kazi anafanya mume wangu au mume wako. Mume wangu si mchungaji na mume wako, kwani kuna kitu gani kingine?
Kweli usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Au si kama unavyofikiria wewe.
Una maana gani kusema hivyo?
Mume wako na mume wangu si wachungaji kama unavyofikiria wewe. Wao ni majambazi.
Dori, Dori, Dori. Mbona unanipa hadithi ambazo yaani sijawahi kuzisikia masikioni mwangu? Ni kipi hasa unachotaka kumaanisha?
Kama uamini ninachokizungumza au kama utaona ni uzushi ambao ninazungumza, nina uhakika na mimi sio mtoto mdogo ambaye naweza nikazungumza tu vitu ambavyo sivielewi. Yaani mpaka nakufuata na kukuambia hivi, nina ushahidi wa kutosha.
Nadhani unanielewa kile ninachokiongea.
Usipanic.
Nakuheshimu na sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Yaani hiyo kazi unayosema labda anafanya mume wako. Mume wangu mimi sio jambazi na hajawahi kuwa jambazi. Mume wangu ni mchungaji na hakuna yote asiyejua. Mbona binadamu yeye ni ajabu sana. Mkimwona mtu kafanikiwa kidogo, basi lazima maneno mengi yatainuka juu yake. Mara jambazi, mara nini. Mume wangu mimi sio jambazi. Mume wangu mimi ni mchungaji. Na naomba usinivunjie heshima. Sijawahi kuvunjia heshima.
Naomba usipanic na utulie na unisikilize ninachokuambia. Nina uhakika na kile ambacho wewe unakizungumza na ninachokizungumza.
Hivi ni bado unaendelea kuongea maneno hayo? Laiti ningejua ndo huu ujinga unaonitia au ni upumbavu unaonitia, nisingeinua mguu wangu mimi nakuja hapa.
Niambie ndugu. Sasa unajua mshikaji wangu mimi sijui yani. Sijui mke wangu kajuaje. Unajua nashindwa kuelewa kabisa mke wangu kajuaje. Unajua kama mke wangu kajua kama sina majambazi.
Huo ni uzembe Jona. Kwa nini umfanye ajue? Eh? Kwa nini unashindwa kuwa makini rafiki yangu?
Lakini
Imekuwaje kuwaje ajue yani?
ukisema ni uzembe unakuwa unanikosea kwa sababu mwenyewe yani mwenyewe sikupenda ajue. Yani sikupenda ajue unajua.
Huo ni uzembe kwa sababu gani? Wewe mle ndani mwako, si ndivyo? Unatakiwa unabadilisha formula ya kuweka vitu. So unaweka tu sehemu ambayo mpaka mtu anakaa na ikilemisha bwana.
Sikiliza, yule ni mke wangu. Sawa. Na mimi ninapojua ni mke wangu, mimi siwezi kuficha vitu vyangu. Mimi naweka vitu vyangu kwenye drawer. Yaani hiyo ndio kitu ambacho nafanya.
Anyway, mimi nitakupa dawa. Sawa.
Kwa nataka kusema hilo swala linaweza kaisha kabisa.
Litaisha, lakini unatakiwa kuwa makini sana. Sawa. Unatakiwa kubadili formula.
Yule ni mke wako, lakini inabidi ujue nini utafanya, sawa? Kwa sababu akigundua ni hatari sana. Sawa? Mimi sitembei hivi hivi.
Sawa.
Sawa, usikosee. Haina shida. Hakikisha ukifika pale mzee, weka mdomoni. Ukifika mle unapuliza puliza, ila sikuoni.
Bibi baba nimekuelewa. Yaani mpaka hapo.
Basi.
Unataka kujisomea?
Vipi dadangu, mbona upo hivyo lakini?
Niko sawa mdogo wangu, hata sijali.
Nakufahamu vizuri, haupo sawa.
Mdogo wangu, hakuna binadamu asiyewaza. Kila binadamu anawaza. Sema nitegemea na kipi anachokiwaza. Kwa hiyo sijali, mimi niko sawa. Sawa?
Naelewa dadangu, lakini elewa kuna muda na mimi tabasamu lako.
Sijali, niko sawa, okay?
Okay, basi mimi nikaoge. Sawa. Lakini dada, kuwa makini, sipendi kukuona ukiwa katika hiyo hali.
Sijali mdogo wangu. Furaha yako ndo furaha yangu. Nakupenda, sawa?
Sawa.
Okay, endelea kujisomea na kuja. Nenda kuoga.
Sawa.
Hey, baby.
Yes, baby.
Ulikuwa umesahau simu zangu.
Oh, sema.
Ila je, kuna swali nilikuwa nataka kuuliza.
Swali gani?
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na biashara unayofanya.
Biashara inafanya.
Yeah.
Baby, ina maana wewe ni mgeni na mimi kweli hujui biashara ninayofanya mimi? No.
Hapana, mimi nataka kujua kitu unachokifanya.
Mimi ni mtumishi mama. Eh? Lakini kuna kitu kingine unawaza. Mimi mtumishi wa Mungu.
Lakini
Lakini nini? Ndoa yako ipo kwa ajili yako. Unajua mimi niko kwa ajili yako sana. Usiwe na wasiwasi, usianze kujali maneno. Unaelewa? Mimi natoka narudi sasa hivi, sawa?
sawa.
No. Ah. Doris. Doris.
Mwanangu nakupigia vipenga mwanangu hata usikii.
Sikia wapi ndugu yangu, na mawazo mengi sana.
Hautasikii kiziwi. Ah, kitambo wewe.
Sana.
Vipi mwanangu, simu umeuza nini?
Simu yangu imepotea ndugu yangu katika harakati zile, unajua.
Sema nini? Una taarifa gani hapa mtaani?
Ndugu yangu, na taarifa gani? Mimi sina taarifa, nipe hiyo taarifa.
Sasa yule Demtina sinamfahamu yule. Mwenye kishepu fulani hivi.
Kina yule anakaa huku chini.
Eh, mwenye kishepu hivi.
Ah, nishamjua.
Tina yule bwana wake yule. Yule mchizi jambazi.
Ah, yule pasta.
Ana upasta gani jamaa jambazi yule?
Pasta Daudi.
Ah, mimi sina kwambia jamaa jambazi.
Beta acha zako bwana.
Nakwambiaje na uhakika na hizi taarifa jamaa jambazi. Na huko alipotoka kwa kashaharibu. Yule sio mtu mzuri.
Wewe umezipata wapi hizo taarifa?
Bwana mimi namfahamu yule jamaa vilivyo. Pastor Daudi mimi namfahamu. Sio mtu mzuri jambazi.
Jambazi.
Yaani yule sister pale kapotea.
Ah, sasa tena
Yaani mimi nakuelekeza hivyo.
kwa yule muuaji.
Na tena yaani uwizi wake mabodaboda na mauaji ndio hivyo. Yaani akishachukua akishakuibia anakuua.
Du.
Yaani yule muuaji.
Basi ndugu yangu, kwa kuwa yule mimi kama dada yangu nimesoma naye, tumecheza naye, hizi taarifa hizi mimi sizifumbii macho. Mimi nikitoka hapa, nikimaliza shughuli zangu nitamfuata nimuelekeze yule dada.
Yaani hilo jambo sawa kupuuzia.
Tumecheza naye.
Yaani ikiwezekana sasa hivi wewe ukamwelekeza. Sababu mwisho wa siku atamletea matatizo.
Nitampanga.
Wewe sasa unaelekea wapi?
Ah, ndugu yangu wewe elekea.
Nakuja. Karibu.
Mambo.
Poa, karibu. Ah, nilikumisi.
Mimi si wapi hata simu nipigie.
Karibu.
Asante.
Hujataka tu la kusogea na maji.
Maji wapi ndugu yangu?
Nikuletea maji mengine.
Ah, haya yanatosha. Ngoja kwanza nishushie afu nikwambie kilichonileta hapa.
Yaani na umbea wako kama kawaida. Aniambia.
Ndugu yangu, katika harakati ambazo nilizokuwa nafanya, natoka zangu kazini nikakutana na rafiki yangu mmoja yule Beta.
Nani tena huyo?
Beta. Bwana Beta kuna kitu kaniambia kuhusu huyu bwana wako ambaye unatoka naye sasa hivi. Maana yake wewe
Hivi na wala siku zote sijakutambulisha shemeji yako.
uniambie wapi?
Ai.
Hujaniambia bwana.
Nitakwambia hebu leti kwanza ubutu muone.
Yule mtu ambaye unatoka naye sio mtu mzuri ndugu yangu.
Hebu nipe uhuru wa sura yake kama nyani, ngedere, sokwe.
Yaani kwa kifupi ni jambazi.
Ninapokujua wewe ulivyokuambia huko sitaki neno la kuongea. Leo utakuja na hili, kesho na hili, kesho kutwa na hili. Ah, leo mmoja na jipya. Umelitolea wapi?
Unafikiri nakutania? Yaani ni jambazi kabisa, tena jambazi ambaye anafanya mauaji. Kamuua dokta, sijui dokta nani, ni mwizi wa pikipiki, anafanya matukio ya ajabu. Yule mtu akufai ndugu yangu.
Sasa unazidi kunitafuta. Unaendelea kung'ang'ania madako hiyo? Subiri nikwambie. Wewe yule mtu hujui. Mimi yule mtu amenisaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hivyo vitu unavyoviongea ni vya uongo. Tena ukizidi kuongea tutagombana.
Yamekuwa haya.
Yaani tutagombana, uombea wako nitakutiririsha humu ndani hutoniamini.
Lisemwalo lipo, kama alipo laja.
Na kama alipo nani kakudanganya?
Shauri yako. Nitakuja kukupata mimi simo.
Unanitafuta.
Mimi nimekuja kukuletea taarifa ndugu yangu, ndio hivyo.
Unanitafuta. Ushaanza kunitibua sasa. Unaelekeza neno moja mda wote, si nimekwambia sio? Na nenda kwanza, chukua maji kunywa ondoka.
Na taki ndio naenda.
Nenda toka. Toka ndio toka.
Wewe nifukuze ndio naenda.
Toka. Nenda ndio.
Yaani yule mtu unamuona kwenye picha na ukija kumuona live, uona mkimbia huyu, mimi nakwambia.
Sikiliza, sikiliza sasa nikupange.
Sasa unipange.
Sikiliza nikupange. Huyu kuna mshikaji anamfahamu yule, sawa? Anamjua mpaka nyumbani kwake. Mwanangu kabisa mwanangu. Huyu mtoto maisha magumu.
Ah,
Sasa mtoto huyu mwanangu unamleta kule mwanangu anang'aa huyu mtoto huyu.
unanichekesha.
Anakuchekesha vipi mwanangu?
Mimi najua. Najua kila kitu. Yaani huyu
Tatizo lako wewe kila siku kujua rafiki yangu.
unaona
Picha anapiga na posti ma makeup nini kama kawaida.
Wewe
Na utakuja kuliwa hela.
wapi baba wewe? Unazingua nini mtoto?
Poa, anakuaje wanangu?
Kama vipi?
Kama kaa?
Fresh.
Niambie.
Poa poa wanangu.
Kwema kiongozi.
Fresh wanangu.
Amani kabisa.
Sema nini? Kuna manzi moja hivi namuulizia mfupi mfupi hivi mweusi afu ana rasta. Anaitwa Doris.
Umeona wale wana mama pale walipokaa pale?
Mbele pale.
Ya. Ingia kushoto.
Kushoto hivi.
Hapo mtaa wa pili kuna mama maarufu mchoma maandazi. Pale pale. Na mida hii ukienda unamkuta hapo.
Da, fresh mwanangu.
Muulizie bwana Dori.
Poa mwanangu, poa fresh fresh.
Haina noma.
Ah, fresh.
Usibudi. Mwana wetu ndio maana sasa. Dori nikataa yule. Kama ukataundishwa na kuwa achana naye. Unaona mtoto. Nini kama kazunia na pesa achana naye. Anazingua tatizo leo.
Mali. Mali mwalimu. Sielewi. Naomba uniambie ukweli nijue. Unajua mimi nakupenda. Na kingine nikimbisha tumboni. Hivi nadhania nikisikia kama ni kweli nitakuwa katika hali gani?
Naomba unisikilize kitu kimoja. Hivi unajua ndio maana kabisa mimi sipendi kuleta hata marafiki zangu hapa. Kwa sababu watu wengine kwanza wana wivu wa kijinga jinga tu. Wakishaona mtu anaendelea tu washaanza kuongea maneno. Kwa hiyo usiwasikilize wao wapumbavu. Nisikilize mimi ninayekupenda, mimi ndio mume wako. Kaka unasikiliza wajinga wajinga. Mimi najua kabisa kwamba hali yako ipo kama ulivyoniambia, lakini sio hayo unayoniambia. Sitaki kusikia. Umeelewa? Wewe unajijua kabisa kwamba mimi nimechagua mzuri. Eh? Kwa hiyo nafikiri kila anayekuona huko mtaani macho hayawaumi watu huko, mijicho kodo huko, wanakuwa wanaangalia tu kwamba oh, sijui ili mradi tu atugombanishe. Hebu achana na hayo mambo. Mimi nafanya tu mipango ya maisha. Umeshaelewa? Sipendi kufanya hivyo. Sawa. Mimi ndio.
Abi, samehe ndugu yangu kwa kugandisha ile shida yaende. Nikasema kuna kitu kimoja mwanangu kimetenda sasa hivi hapa mtaani ukijui.
Tena mwanangu kuna nendo
Sana vichwa.
Bwana.
leo ni nani?
Niambie baba.
Mwanangu inakuwa
Shokaji. Si, niambie.
Yule demu wakati pale. Yule demu mwanangu kaingia mkenge mchizi sasa asiomjua sasa hivi anaishi naye.
Hebu niitie.
Hapo mchizi jambazi killing.
Asa ikawaje mwana?
Mwanangu. Unafikiri ilikuwaje? Demu alivyojua ile mkatoroka. Sasa hivi wanamtafuta kishenzi, wakimuona wamemuua kwa sababu siri nzima anaijua yule demu.
Tatizo. Sikia mwamba. Achana ni maneno ya kuongea. Wewe unamzungumzia mtoto wa kiume mwenzio bwana, muda michongo hii time zimeenda hii bana. Jambazi jambazi, achana naye hayo mada bana.
Sasa hujui ndio maana vikaumbwa vivijiwe. Tunafanya kazi tukija hapa tunaongea mambo mengine.
Oya, una mchongo hapa.
Mbapo unaweza kututangaza dunia nzima ijue kwamba sisi ni watu wabaya. Ndio? Sasa tunataka tukuonyeshe kwamba sisi kweli ni watu wabaya. Jona, maliza. Sogea huko.
Matatizo yanazidi kuongezeka. Ya polisi sasa hivi limekuwa likilalamikiwa sana, na sisi askari tu, ujangili umeongezeka, majambazi Endelea kuvunja mabenki na nyumba za watu. Askari mpo, na nyinyi ndio askari wa upelelezi ambao tunawategemea. Tatizo ni nini sasa? Kwa nini mnashindwa kufanya kazi zenu kwa ufasaha? Nazungumza na nyinyi.
Kama ulivyosema afande, kwenye upande wa upelelezi naomba kuongezea nguvu ili tuweze kukamilisha hili swala.
Tupe muda tuweze kukamilisha.
Sikiliza, mimi sikubaliani na hayo. Nawapa siku mbili. Nahitaji mkamate wahalifu. Tunaelewana vizuri?
Ndio afande.
Naomba muende.
Vipi? Tena hayupo mwana.
Unasemaje wewe? Tena katoa kila kitu. Changamka, funga mlango basi tuondoke, changamka.
Unajua kiukweli tulipofikia sasa hivi ni wakati ambao tunatafutwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini sana kuliko maelezo.
Of course, miongoni mwa vitu ambavyo vinaniumiza akili, vinanikosesha amani, wakati mwingine nakosa uhuru natembea. Sawa, najua sitembei kwa mguu, lakini sometimes vinanikosesha. Yaani swala tu la hili swala kutoka nje.
Ya, ni kweli kwa sababu tumeshafanya mengi na sasa hivi tuko vizuri. Tunatafutwa kiasi ambacho tofauti kwanza na zamani ambavyo tulikuwa tunakaa wote, kwa sababu sasa hivi wewe unakaa sehemu yako na mimi nakaa sehemu yangu. Kwa hiyo sasa tunahitaji makini wa hali ya juu.
Yaani Daudi, unajua hivi vitu nimefanya ni kwa ajili yako. Yaani nimeingia huku ni kwa ajili yako.
Si muda wa kulaumiana. Tushafanya biashara, sasa hivi tuko ni watu ambao tuna hela. Sasa ukianza kunilaumu sasa hivi unakosea, kwa sababu unachopaswa kukijua wewe ni mwanamume. Ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja. Sasa hizi lawama za nini? Eh?
Sio kama nakulaumu, tuna pesa sawa, lakini hatuna amani kwenye maisha.
Sasa sawa tu, haina shida. Kwani unafikiri wewe ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja?
Na hamna kitu kinaniumiza kichwa zaidi kama mke wako. Isitoshe mimi nashindwa kuelewa, yani nashindwa kuelewa mpaka leo hii. Unamremba sana mkeo. Yaani unamremba sana. Yule sijui ni mapenzi, sijui ni nini, lakini unamremba sana mkeo.
Sasa swala la mke wangu linahusiana vipi? Kwa sababu mke wangu yule ni mjamzito, umeelewa? Yule mimi siwezi kufanya chochote. Na pale alipo sasa hivi hata kama kututangaza si kufanya nini, hiyo ishajulikana. Siwezi kufanya chochote na ana mimba kubwa. Yule acha abaki tu hivyo hivyo tu, anizalie mtoto.
Chini ya ulinzi. Afande muda, afande muda, afande muda.
Ash. Fande taratibu, naumia mwenzio bwana.
Toka toka toka.
Ni aibu gani ulioniachia?
Mimi ndio niliyemwona. Lakini hakuweza kunitambua. Nilichukua mimi kwa sababu nilikuwa nahitaji tuwe na mimi mahusiano. Nakupenda. Na ndio maana nikakurudishia ile simu. Sasa nilipofanya lile tukio sijagundulika, basi nilikuta tu tamaa zinaanza kuniingia. Naomba tu unisamehe mke wangu. Sasa hata ile nyumba yangu kuna documents zipo kwenye drawer, utazichukua zile. Ile nyumba ni ya mtoto wangu atakayezaliwa. Naomba unisamehe.
Kitu chakula kitaka. Kitu chakula kitaka mwanaume niache.
Muda umeisha.
Hapana.
Muda umeisha, hapa sio sehemu ya kulia.